Sema,
"Ask what I shall give thee."
uliza kile ambacho nitakupa.
And Solomon awoke, behold, it was a dream.
Na Solomoni akaamka na kumbe ilikuwa ni ndoto.
You can find that in the book of First Kings,
Utaipata kwenye Wafalme wa Kwanza
chapter number 3,
3
verse 5 and verse 15.
mstari wa 5 na hadi 15.
First Kings, chapter number 3,
Wafalme wa Kwanza 3
verse 5 and verse 15.
5 na hata pia 15.
You are a Christian,
Wewe ni Mkristo, umeokoka, mshirika wa hapa,
born again, a member here, and you dream a dream, you find yourself consuming alcohol.
ukaota ndoto ukijikuta we mwenyewe unakunywa pombe.
Haya. Kuna mmoja aliwahi kunywa pombe hapa kwa ndoto? Najua wewe sema. Bwana asifiwe sana. Unajipata unakunywa pombe kwa ndoto. Unajua hiyo inamaanisha nini? That is a symbol of pollution,
Hiyo ni ishara ya
backsliding.
mlipuko au kurudi nyuma. Yaani
People are walking like this, but you are walking like this.
unarudi unatembea ukirudi nyuma.
So watu wanakushangaa, si tulikuwa tunaenda hivi, eh? Kumbe wewe ulikuwa unaenda hivi. So that one means you are about to backslide.
Inamaanisha kwamba uko karibu kuanguka katika wokovu.
So such a dream is alerting you
Ndoto kama hiyo inakuonya
ya kwamba there are some ways unachukua in life that are wrong.
kwamba kuna njia zingine katika maisha unazichukua ambazo hazistahili.
So when you continue following them, you will perish.
Ukiendelea kuzifuata utaangamia.
So that one is a call unto salvation.
Hiyo inakuita kwa wokovu.
So if it happens and you are not a drunkard,
Ikifanyika na wewe sio mnywaji wa pombe,
it means your soul has been arrested to fall short of the glory of God.
inamaanisha kwamba nafsi yako imetekwa nyara, hata pia utukufu wa Mungu hauko na wewe.
So that one does not mean that now you will be given a gift of alcohol to drink.
Hiyo haimaanishi kwamba utapatiwa pombe unywe.
Number 52.
52.
You dream a dream
Unaota ndoto,
and you find yourself in a funeral service.
unajikuta uko kwenye ibada ya mazishi.
Attending funeral in a dream is a bad dream.
Kujikuta umeenda kwenye matanga katika ndoto ni mbaya.
Yeah. That one is a bad dream. That one you don't have to entertain it. That one needs prayers to cancel those demons immediately.
Hiyo ni ndoto mbaya, unahitaji maombi.
If you dream that you attended funeral service,
Ukiota kwamba umeenda kwenye matanga,
that one foretells you of sorrow,
hiyo inakwambia kile kitu kitakachokuja kufanyika,
weeping and regrets.
kulia na hata pia kujutia.
And it also means that whatever you are planning
Na inamaanisha kwamba chochote unachokipanga
can never come to pass.
hakiwezi fanyika.
And that one also is connected with sudden deaths.
Na hiyo pia imeshikanishwa na kifo cha ghafla.
So such a dream, you are not supposed to entertain it.
Ndoto kama hiyo hauhitaji kuichukulia kimzaha.
No.
La.
Are we together?
Tuko pamoja?
Number 53.
53.
Excessive bleeding.
Kutokwa na damu kwa fujo.
You find yourself in a dream bleeding,
Unaota kwamba unatokwa na damu,
or you are seeing wounds in your body
ama unaona vidonda kwenye mwili wako
which are covered with the blood.
ambavyo vimefunikwa na damu.
It is also a bad sign.
Ni ishara mbaya.
That one symbolizes tragedy.
Hiyo inaashiria
Tragedy ni nini kwa Kiswahili? Tragedy ni vitu kama accidents, nyumba kuanguka, unaona vitu kama hizo. So it's like an accident. And it also symbolizes sickness,
Na pia inaashiria magonjwa,
And even loss of properties.
Na hata pia kukosa kwa vitu.
So such a dream is a bad sign.
Ndoto kama hiyo ni ishara mbaya.
You need prayers.
Unahitaji maombi.
Because, you know, blood is connected to life.
Maana unajua kwamba damu imeshikanishwa na uhai.
To a pregnant woman,
kwa mwanamke mjamzito,
you dream such a dream,
ukiota ndoto kama hii,
and you don't take care of it,
na ukose kuishughulikia,
it can bring about miscarriage.
Inaweza kuleta mimba kuavya.
So that one is very serious. Very, very serious.
Hiyo inamaanisha.
Nakufunza hizi vitu ili uelewe na ujiepushe na vitu zingine. Mafundisho kama haya ni rare, huwezi pata na rahisi. I'm telling you a fact. Rare. Lakini nakufunza hii ndio unakaa ukiwa spiritual alert. Unaanza kuelewa how things works. Amerudi nyuma. Mmemsikia? Amerudi nyuma kabisa kule tulianzia. Na ulikuwa wapi? Na mimi nilikuwa nafikiri wewe ndio ulikuwa unanifanyia interpretation. Kama kumbe amesahau. Anauliza, unaota uko mjamzito. Si niliwaambia hata kuna mwanaume aliota ako mjamzito, akakuja mbio kabisa akasema, "Pastor, kumeendaje? Mimi nimeota ndoto niko mjamzito." Hey! Maana yake, inua mkono juu. Inua mkono. Nimefundisha, yes please. That's very good. Ujauzito? Shika. Tunarekodi huko, nataka kusikia huko. Simama kidogo akuone, huyo mtu anataka kuona. Mwenye anajibu swali ni nani?
It means that something new which is good is going to happen in your life.
When you dream you have pregnancy, that one means a ministry. Huduma. Na sio tu hii ya kuhubiri, huduma ni mingi sana. Wewe ni mtu unaanzisha kampuni yako. Unaona? So that one means something new that you never thought of is coming in your life. So you need to pray over it. So, Ili ikuje.
unahitaji kuomba.
So it does not mean that this pregnancy ya kawaida utazaa mtoto aje tena. Ona huyu. Bwana asifiwe sana. Have I answered your question? Lakini zilikuwa mbili. Ingine ilikuwa inasema nini? Ama umesahau swali ya pili? Umeniuliza maswali mawili tu hapo kwa hiyo ya pregnancy. Sawa. Ukikumbuka tena utanikumbusha. Number 54.
54.
Unaota ndoto unapigwa picha in a dream. Wangapi wanapiga picha, by the way? Wale wanapiga picha. Wonderful. That's good. Hata mimi napiga picha sana. Napiga picha kabisa. Lakini shida yangu na picha ni moja. Hizo picha ukipiga unapelekanga wapi? That is the only problem. Ati unapeleka wapi? Siku hizi bado album ziko? Sijaona. Nikikuja kwako utanionyesha album nione picha? Sema tu ukweli. Huyu anasema zake ziko kwa album inaitwa simu. Wonderful. So album zimekuwa advanced. Sasa ni simu. Hey, this is beautiful. Lakini my friends, I want to warn you. Picha zako usizisambaze mitandao bila sababu. Tafadhali. Please don't. Because even your enemies wakikutafuta watakupata tu kwa rahisi kwa sababu ya kujiexpose. Sijasema usiweke, we piga hata leo, weka, shauri yako. Lakini usijiwekeweke tu. Kwani unatakaje? Ni nini unataka? What is in your mind ukiweka hizo picha hapo? Bwana asifiwe sana. First of all, check your minds. What is in your mind? Ukiweka hapo, what do you want? Ukiweka hapo. Na huyu ambaye unataka aone ni nani? Bwana asifiwe sana. Hiyo nimewacha.
Shauri yako na picha zako, endelea kupiga. Wewe weka Facebook sijae huko. If you dream you see yourself in a photograph,
Ukiota kwamba umejiona kwenye picha,
it means that you are being monitored by the enemy.
Inamaanisha kwamba unatafutwa na maadui.
Monitoring you slowly by slowly how you walk. That is a sign to be careful because the evil spirit are monitoring you.
Ishara ukaweze kuwa makini, maana nguvu za giza zinakuangalia.
Eh? Anauliza tuko namba ngapi? Tulikuacha wapi? Tulikuacha 53. Tuko 54. A photograph in a dream. 54. Nani mwingine tuliacha? A photograph in a dream. Yeah? Pole pole. Oh, pole pole. Hebu kwanza nimsaidie, huenda aliandika ile 53 makosa. 53 it was about excessive blood. Uliandika hiyo? Blood. That is number 53.
Ya pregnant woman.
Ya pregnant hiyo ni ya kitambo. Tena umeweka hapo. Hiyo tumepitia tu kujibu, lakini hiyo ilikuwa nyuma kabisa. Hiyo ilikuwa mwanzo huko, nilianza na hizo day one, nilianzia hapo. Hiyo nikaanza nikakuja kwa baby, abandoned cars, abandoned road, hizo nilianzia hapo. So hiyo imekuja tu, but kama hukuwa umeandika vizuri, waweza andika. So we are on number 54 about a photograph. Na nimesema seeing yourself in a photograph in a dream, it means you are being monitored. Umesikia vizuri hapo? Now, hii ambayo inafuata usikize vizuri. Hii ni hatari. So you see someone takes a photo and runs away with it. Mtu anakupiga picha na anakimbia nayo. So that one means
inamaanisha
your enemies have succeeded in using your picture for evil purposes.
Maadui zako wamefaulu kutumia picha yako kwa mambo maovu.
Sasa ikiwa uliota ndoto ya namna hiyo, mtu amekimbia na picha yako, ukuje tuidai mara moja arudishe, sababu inatumika katika ulimwengu wa giza. No wonder you cannot succeed. Wewe ushatekwa nyara, imewekwa kwa nyungu, manyoka zinalalia huko. You cannot succeed.
Huwezi faulu.
So hiyo lazima tulipue hiyo mapepo kabisa na hiyo uchawi sambaratika, so that you can become successful. So that one is not a joke.
Hiyo si mzaha.
The symbol of a person playing with your picture in a dream.
Ishara ya mtu kucheza na picha yako kwenye ndoto,
it is a sign that you are likely to experience one of your favorite virtues being stolen.
Inaashiria kwamba bahati yako ambayo unaipenda sana inataka kuchukuliwa, Itaibwa.
itaibwa. Number 55. Now these are ants. Ants. Ants ni nini? Mchwa. Mchwa. Ants in a dream.
Ukiona mchwa kwenye ndoto.
Ants in a dream.
Mchwa kwenye ndoto.
You can find this in the book of Proverbs number 6 verse 6 to 8.
Utaipata kwenye kitabu ya Mithali 6 6 hadi 8.
Mithali. 6 6 mpaka 8. The Bible consider ants as wise and a team spirit insects.
Biblia inazichukulia mchwa
kama wise, viumbe wenye hekima, and the team spirit insects,
viumbe vyenye hekima, na ambavyo vinashirikiana kwa pamoja.
Now from the nature of ants,
kwa hali ya mchwa,
they usually have an ability to work in love and unity,
wanakuwa na ile uwezo ya kufanya na hata pia kukaa kwa pamoja,
to create their homes and achieve other hidden purposes,
kutengeneza nyumba zao na hata pia kufaulu katika mambo mengine
beyond the imagination of man,
zaidi ya jinsi mwanadamu anavyofikiria.
I want you to know that no animal
Nataka ujue kwamba hakuna mnyama
or any other living creature
ama kiumbe chochote kinachoishi
that was created by God
ambacho kiliumbwa na Mungu
was created by a mistake.
kiliumbwa kwa makosa.
Hakuna. So when you dream
Ukiota
about ants,
kuhusu mchwa,
the interpretation is this.
utafsiri wake ni huu:
You are dealing with spiritual effects.
unashughulika na mambo ya kiroho,
Spiritual effect
unashughulika na mambo ya kiroho
through your emotions.
kwa hisia zako,
And if it happens that these ants bite you,
na ikikuja itokee kwamba mchwa hao wamekuuma,
it is an indication
inaashiria kwamba
that you might experience painful situation in life.
unaweza kukuwa na machungu katika maisha yako.
It can also serve as a sign that you are under witchcraft attack.
Inaweza kuwa ishara kwamba unaweza kuwa katika
You are under witchcraft attack. Uko unaangamizwa ama una wachawi wanakuroga. Witchcraft attack. Are we together? You dream about ants bite.
Kuota umeumwa na mchwa.
It also means that you might be a victim of an unfortunate events in the future.
Unaweza kuwa mmoja wa wale ambao hawakubahatika katika maisha.
So that one is also dangerous.
Hiyo pia ni hatari.
Number 56,
Ya 56,
police arrest.
umeshikwa na maaskari.
Hata hapa askari akiingia hapa na bunduki utaona watu wanaanza kuangalia chini. Wanaanza kujishuku. Polisi anakuja hapa, shida iko wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa si kushikwa kihalali, unashikwa kwa ndoto. A police arresting you can be a very disturbing dream.
Kushikwa na polisi kwenye ndoto inaweza kukua ni kitu cha kusumbua.
Police arrest symbolizes restriction.
Polisi kukushika inaashiria kwamba kukuwa na
Restriction. Uko under restriction. Uko kama mfungwa, japo unatembea, lakini uko under sheria ya mtu fulani. It also means blockage.
Inamaanisha kwamba kufungwa, kuzingirwa
Umefungwa. Zero grazing. Huwezi enda beyond your limits. Umekuwa limited. So this one also means you are under satanic bondage.
Umewekewa viwango. Inamaanisha kwamba uko chini ya nguvu za mapepo.
So what you are doing sio ile unataka. Unafanya hiyo kwa vile kutokana na ile ufungwa wako, vile uko kwa ufungwa. Unajua mtu akiwa kifungoni ukuli chakula unataka, si ni kweli? Utasema nipatie nyama leo, nataka kula nyama na samaki. Utauliza.
Huwezi.
Utasema nipatie mkate na Blue Band. Utapewa? Ati nipatie ile mattress yangu na blanket yangu na mosquito net nijifunike, utapewa?
Huwezi.
Ati wacha nitembee kidogo nione Pastor Simiyu hapa juu nirudi. Utaenda? So ndoto kama hiyo inamaanisha uko katika kifungo. So ile vitu unafanya in fact hata upendi. Na kuna wengi wako katika ile kifungo. Maisha unaishi si hata unapenda. Hata chakula unakula si hata unapenda, lakini hakuna otherwise, so inabidi tu umekula. Nadanganya? Upendi, lakini kwa vile hakuna otherwise. Sasa wacha tu maisha iendelee hivyo. Iko problem somewhere. Are we together? So this dream might create a way for armed robbery or kidnappers to hold a person to ransom.
Ndoto hii inaweza kuleta wakora ama pia ukatolewe.
Unaona sasa kidnappers anakuja anachukua mtoto yako ama mtu wako na karibu na wanaenda naye. Wanasema usipotuma shilingi 300 tunamuua. 300,000. We are killing this person. So unaanza kutafuta pesa. Na si mmeona wengine wameuawa kwa njia kama hizo? Hamjaona news? Ni wachache wanarudishwa, lakini wengi wanauawa. Sababu ulikataa kutuma hiyo pesa walihitaji. So such a things, ukiona ndoto kama hiyo, pray hizi vitu zisiwahi tendeka, because inaweza kuja kutendeka kama sio kwako, kwa mtoto yako, kwa familia yako. So don't entertain such a things. That is why we are warning you mapema. Number 57.
57.
Meno, teeth. Meno yamekosa nini? Teeth.
Meno.
In general,
kwa ujumla,
dreaming of teeth,
kuota meno,
it is a symbol of shame,
ni ishara ya aibu,
disgrace,
majuto,
embarrassment,
na hata pia kuaibishwa.
Mtu amekuinulia meno ni kama anakucheka. Anakucheka kwa ndoto. Bwana asifiwe sana. That one means total embarrassment. That one means total embarrassment.